Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu.
Nataka tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakupa sifa na utukufu, maana unastahili. Tumekuja katika uwepo wako ili tukuabudu na tukuadhimishe, maana mbinguni na duniani hatuna Mungu kama wewe. Asante kwa kutupea kibali ya kuwa na ibada kama hii. Bwana, tunakuheshimu na tunakuabudu. Huyo anayetusikiza kupitia Zoom katika nyumba yake, tunaomba Bwana ukamuinue na ukambariki. Huyo anayetuona kupitia Facebook, Bwana, tunaomba ukamhudumie katika jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja anayesikia neno lako mchana wa leo. Tunaomba maisha yake itabadilika na utukufu na sifa zitakurudia katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Nataka tupewe chorus kwa ufupi. Eba. Sifu na sisi mahali ulipo. In the name of Jesus. E Baba, pokea sifa.
Hakuna kama wewe, Bwana takuheshimu.
E Baba, pokea sifa.
Hakuna kama wewe, Baba takuinua.
E Baba, pokea sifa.
Inua mikono, useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Inua mikono yako, useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni
Inua mikono yako, useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Inua mikono, useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Inua mikono yako, useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, yeye anaweza.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, yeye alishinda.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, yeye anaweza.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Wapi shangwe na vigelegele? Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. One, two, three, four.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Mungu awabariki. Unaweza jipatia mahali uketi ili tuende katika neno la Bwana, na ninajua Mungu ni mwaminifu na anaenda kutubariki. Kwa majina yangu naitwa Pastor Patrick Maina Macharia. Kwa wewe ambaye unatazama kupitia kwa Facebook, na ninahubiri na kanisa hili la Full Gospel Churches of Kenya, Jesus Spring of Life Center hapa Matisi, na kukaribisha uweze kubarikiwa pamoja nasi. Natumai tunakufikia kwa njia iliyo mwafaka kabisa, na Mungu anaenda kukubariki. Wewe ambao unatusikiza kwa Zoom, natumai pia tunakufikia na Mungu anaenda kubariki maisha yako. Asubuhi ya leo, ujumbe ambao Bwana ametia moyoni mwangu ni kumjua Mungu wa kweli. Kumjua Mungu wa kweli. Maana kuna miungu mingi ambayo inaabudiwa na watu, kuna miungu mingi ambayo wanadamu wamefuata, Na wamekimbilia katika maisha yao, lakini katikati ya miungu kuna Mungu wa kweli. Praise the name of the living God. Na tunahitaji kumjua huyo Mungu wa kweli katika maisha yetu kama wanadamu, maana ndani ya mwanadamu kuna vacuum, kuna space ambayo huwa inataka Mungu. That's why watu huchonga vinyago. That's why watu huenda kwa miti wanajaribu kuifanya kuwa miungu. Wengine wamefanya mito kuwa Mungu. Maana ndani ya mwanadamu kuna sehemu ya Mungu ambayo huwa inatamani Mungu. Praise the name of the living God. Lakini kwa sababu ya mwanguko wa mwanadamu katika dhambi, mwanadamu amejikuta ya kwamba ameondoka na ameanza kutafuta miungu mingine ambayo sio Mungu wa kweli. Kwa hiyo nataka tuone leo kumjua huyu Mungu wa kweli ambaye Mungu anaitamani na anashaukia ya kwamba tumjue katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Yohana 17 mstari wa 3. Ya tunaweza wekewa kwa screen. Natumai tutapelekana vizuri na wale wako kwa screen, na ili tukaweze kusikia vile Bwana anavyosema. Yohana 17 mstari wa 3. Now this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Praise the name of the living God. Maandiko inasema na hii ndio uzima wa milele, ya kwamba wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Praise the name of the living God. Yesu alipokuwa anaomba maombi haya alisema kama kuna kitu wanadamu wanahitajika kufanya ni kumjua Mungu wa kweli. Amen. Na kumjua Yesu Kristo ambaye Mungu alimtuma, maana hiyo ndiyo iliyo na uzima wa milele. Praise the name of the living God. Watu wakikosa kujua Mungu wa kweli hawatakuwa na uzima wa milele. Watu wakikosa kumjua Mungu aliyewaumba hawatakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hii ndiyo uzima wa milele, wakujue wewe uliye Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tumjue yeye Mungu wa kweli. Amen. Mungu ambaye hawezi kufananishwa, Mungu ambaye hawezi kulinganishwa, Mungu ambaye hawezi kuundwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Matendo ya Mitume 17 kuanzia 22. Naongea kuhusu kumjua Mungu wa kweli. Nyakati zetu kuna miungu mingi watu wameanza kuabudu, kuna miungu mingi watu wameanza kukimbilia, lakini nataka usichanganyikiwe, kuna Mungu wa kweli. Amen. Miungu mingine ni vinyago tu, miungu mingine haina uwezo, lakini kuna Mungu wa kweli ambaye anastahili katika maisha yetu kama wanadamu. Matendo ya Mitume 17 kuanzia 22. Maandiko yanasema, Paul then stood up in the meeting of the Areopagus and said, Men of Athens, I see that for as I walked around and looked careful at your object of worship, I even found an altar with this inscription, to unknown God. Now that you worship as something unknown, now what you worship as something unknown, I am going to proclaim to you. The God who made the world and everything in it is the Lord of heaven and earth, and does not live in temples built by hands. And he is not served by human hands as if he needed anything, because he himself gives all men life and breath and everything else. From one man, he made every nation of men, that they should inhabit the whole earth, and he determined the time set for them, and that the exact places where they should live. God did this so that men would seek him and perhaps reach out for him and find him, though he is not far from each one of us. For in him we live and move and have our being, as some of you, your own poets have said, we are his offspring. Therefore, since we are God's offspring, That the divine being is like gold or silver or stone, an image made by man's design and skill. In the past, God overlooked such ignorance, but now he commands all people everywhere to repent. Praise the name of the living God. Maandiko inaongea kuhusu tukio moja ambalo lilitendeka katika maisha ya Mtume Paulo. Maandiko inasema alipofika Athene akatembea katika mji ule na akaona madhabahu mengi yaliyokuwa yameinuliwa. Praise the name of the living God. Na katika kila madhabahu kulikuwa na jina wa Mungu fulani. Amen. Kulikuwa na Mungu wa mvua, kulikuwa na Mungu wa mavuno, kulikuwa na Mungu wa kupea watu watoto, kulikuwa na Mungu wa kufanisi. Lakini akakuta madhabahu moja imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema ya kwamba akawaambia watu wa Athene, nilipotembea tembea katikati yenu nimeona nyinyi ni watu wa dini, nimeona nyinyi ni watu ambao mnatafuta kuabudu. Praise the name of the living God. Lakini nimeona madhabahu moja ambayo imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Maana watu hawa hawakutaka kukosea Mungu yoyote. Amen. Walitaka kuona kila Mungu ametosheka. Kwa hivyo wakasema yawezekana kuna Mungu mwingine asiyejulikana. Haleluya. Wacha tumtengenezee madhabahu asije akakasirika na sisi. Amen. Kuna watu nyakati zetu wanataka kupendeza kila Mungu, lakini nataka nikwambie kuna Mungu mmoja wa kupendezwa, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyetuumba, Mungu ambaye ametupa uhai na uzima tulionao mchana wa leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Paulo akawaambia, nataka niwajulishe huyo Mungu asiyejulikana. Amen. Nataka mjue anaweza julikana. Haleluya. Tunaweza mjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia huyu Mungu namba 1 ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Amen. Ni Mungu aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na wanadamu. Praise the name of the living God. Yeye ni Mungu muumbaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 akawaambia huyu Mungu hakai katika nyumba zilizoundwa na mikono ya wanadamu. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema katika Isaya ya kwamba mbinguni ni mahali pa kiti chake na duniani ni mahali pa miguu yake. Amen. Kwa hivyo hawezi akatoshea katika nyumba zilizoundwa na mikono ya wanadamu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, namba 3 akawaambia ya kwamba huyu Mungu hawezi kufanywa mfano wake. Amen. Hawezi fanya mfano fulani na uweke sio Mungu wa kweli. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia nataka niwajulishe huyu Mungu. Akawaambia katika yeye tunaishi, katika yeye tuna uhai, katika yeye tuna vyote tulivyo navyo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema huyu Mungu kutokana na mtu mmoja alifanya watu wote wa dunia, na ili wamtafute, wamfikie na wampate yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana kiu ya kwamba ni vizuri kama mpendwa unayenisikia kusikia ya kwamba unataka kumjua na kumfahamu Mungu wa kweli katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajikuta ya kwamba unaabudu miungu ambayo sio ya kweli. Praise the name of the living God. Maana huyu Mungu wa kweli ana uzima wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema wakati watu waliabudu miungu mingine, Mungu alijifanya kana kwamba haoni.
Wa kweli. Sio kila Mungu ni Mungu wa kweli. Kuna Mungu mmoja peke yake aliye Mungu wa kweli, na maandiko inasema hii ndio uzima wa milele, wakujue wewe uliye Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kama unataka kuwa na uzima wa milele, kama unataka kuishi maisha na Mungu ya milele, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5 inasema, for there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Amen. Kuna Mungu mmoja tu, na katikati ya huyu Mungu na wanadamu kuna mpatanishi mmoja ambaye ndiye Kristo Yesu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi mfikia huyu Mungu kwa njia yako mwenyewe. Maandiko inasema Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba pasipo mimi. Amen. Yesu akasema wale wameniona wamemuona Baba. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anaambia Timotheo kuna Mungu mmoja na huyu Mungu ana mpatanishi mmoja ambaye ndiye Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tutafute kumjua Mungu wa kweli katika maisha yetu. Amen. Ni vizuri tutafute Mungu wa ukweli katika maisha yetu, maana tusipomtafuta Mungu wa ukweli tutapotea na tutakuwa watu ambao hawatakuwa na maana mbele za Mungu. Praise the name of the living God. Watu wote walioabudu miungu mingine walifanyika kuwa bure mbele za Mungu. Amen. Walifanyika kuwa sio kitu mbele za Mungu. Praise the name of the living God. Na ndiposa wakati mmoja Yoshua akasimama akawaambia, amueni mtakayemtumikia. Amen. Aidha ni Mungu wa mbinguni aliyewatoa katika nchi ya Misri, ama ni Mungu wa baba zenu, ama ni Mungu wa watu mnaokaa katikati yao. Praise the name of the living God. Baba zetu walikuwa na miungu walioabudu, lakini sasa tumemjua Mungu wa kweli. Amen. Na yeye ndiye tunatakana kuamua kumtumikia na kumfuata katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tumjue Mungu wa kweli. Nataka nitaje tabia za huyu Mungu wa kweli, tabia za huyu Mungu wa kweli, ili tuweze kumfahamu na kumwelewa katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Maana huyu Mungu tumeambiwa hawezi kufanywa mfano wake. Hauwezi chukua miti uchonge mfano wake. Hauwezi chukua dhahabu utengeneze mfano wake. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number one, huyu Mungu wa kweli ni wa milele. Siku zake hana mwisho. Ni Mungu wa milele. Ni Mungu ambaye siku zake hazina mwisho. Praise the name of the living God. He is eternal God. Ni Mungu wa milele. Ni Mungu ambaye hana mwisho. Ni Mungu ambaye hawezi fungiwa kwa wakati fulani. Yeye ni Mungu ambaye ako zaidi ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Paulo anasema katika Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17, anasema huyu ni Mungu ambaye is eternal God. Praise the name of the living God. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17. Haleluya, barikiwa. Amen. Maandiko yanasema now to the King eternal. Amen. Now to the King who is eternal. Praise the name of the living God. Huyu Mungu ni Mungu wa milele. Huyu Mungu ni Mungu ambaye hana miaka. Praise the name of the living God. In fact, Biblia inamuita mzee wa siku. Praise the name of the living God. He is beyond time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa milele. Ni Mungu ambaye hana mwisho. Anajiita Alpha na Omega. Praise the name of the living God. Alikuweko, ako na atakuweko milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, huyu Mungu ni Mungu ambaye ana nguvu zote. He is omnipotent. Ana nguvu zote. Hakuna neno lililo gumu kwake. Hakuna neno linalomshinda huyu Mungu. Yeye Farao pamoja na Farao wakashindwa na wakaangamia pale. Bwana Yesu asifiwe. He is omnipotent. Bwana Yesu asifiwe. Ana nguvu na ana uwezo wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, huyu Mungu ni omnipresent. Maandiko inasema hayuko mbali na kila mmoja wetu. Ni Mungu ambaye anapatikana. Ni Mungu ambaye unaweza mpata ukiwa ng'ambo, ukiwa Afrika, ukiwa kijijini, ukiwa town, anapatikana. Amen. He is omnipresent. Yuko kila mahali. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati huu ambapo hatukuji nyumbani Bwana, nataka ujue hapo nyumbani Mungu yuko omnipresent. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu anayepatikana. Paulo anawaambia hao watu ya kwamba huyu Mungu hayuko mbali na kila mmoja wetu. Wazungu wakiwa kule uzunguni wanaweza mpata. Waafrika wakiwa huku Afrika wanaweza mpata. Haleluya. Wewe ukiwa kule kijijini unaweza mpata. Amen. Hauhitaji kuenda Nairobi ndio ukutane na huyu Mungu, anapatikana hata kule kijijini. Praise the name of the living God. Watu wengi wamedanganyika na wamesafiri nchi za mbali ili waende wakutane na Mungu. Nataka nikuambie God is omnipresent. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mahali ulipo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kile unahitaji ni kuinua imani yako kwake. Amen. Kile unahitaji ni kumshaukia tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Gideoni alikuwa amejificha kwenye pango, mahali ambapo labda ilikuwa mbali na hekalu, ilikuwa mbali na madhabahu, Mungu alimtokea. Amen. Maana God is omnipresent. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa madhabahu ya Dagoni Mungu alikuwa huko. Walipopeleka sanduku la Bwana kwenye madhabahu ya Dagoni, maana Mungu ni omnipresent. Amen. Alikuwa pale na yale madhabahu ya yule Mungu Dagoni akavunjika vunjika, akainama mbele zake. Amen. Kwa hivyo nataka ujue mahali ulipo Mungu anaweza patikana. Haleluya. Usidanganyike, mahali ulipo Mungu anaweza onekana. Praise the name of the living God. Maana he is omnipresent. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is omnipresent. He is everywhere. Anaweza patikana. Sio lazima ukue town ndio umuone Mungu. Mungu anaweza patikana mashambani. Na ndio maandiko yanasema katika kitabu cha Deuteronomy ya kwamba nitakubariki mjini na nitakubariki mashambani. Amen. Maana mimi ni omnipresent. Hallelujah. Praise the name of the living God. Jambo la nne, our God, the true God, is omniscient. He is omniscient. He knows everything. Ni Mungu anayejua mambo yote. Maandiko yanasema katika kitabu na alikujua. Praise the name of the living God. Mungu wa kweli ni Mungu ambaye anajua mambo yote. Hakuna neno limefichika kwake. Hakuna neno limestirika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye anajua mambo yote. Anasema hesabu za nywele zako ninazijua. Amen. Siku zako ninazijua. Praise the name of the living God. Anasema kabla hujanena neno nimelijua utasema nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. God is omniscient. Anajua mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anauliza niende wapi nijifiche na huyu Mungu? Watu wengi wanafikiri wanaweza jificha Mungu, lakini Mungu anajua. Anajua mawazo, anajua nia, anajua mambo yaliyosirika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa kweli ni Mungu ambaye hafichiki. Wapendwa, ni vizuri kujiuliza, je, ninamjua huyu Mungu wa kweli? Kama nitajificha mambo fulani, nimejua huyu Mungu wa kweli. Amen. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wa kweli, he is omniscient. He knows everything. Amen. Bwana asifiwe. Anajua mawazo yako, anajua nia yako, anajua yale yamefichika katika maisha yako, anajua mahitaji yako hata kabla haujaomba. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Anajua maisha yako ya kesho.
Praise the name of the living God. Ambia jirani, Mungu anajua yote. Usijisumbue. Mwambie usijisumbue. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anajua mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Number one, tumesema ni Mungu wa milele. Ni Mungu ambaye hana mwisho. Number two, ni Mungu mwenye uwezo. Ni Mungu mwenye nguvu. But praise the name of the living God. Number three, tumesema ni Mungu ambaye anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo unaweza mpata. Popote ulipo unaweza kutana na yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanaenda Emau na wakapatana na Yesu. Praise the name of the living God. Maana he is omnipresent. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ningetaka ujue ni kwamba tunamjua huyu Mungu number one kupitia ufunuo. We know the true God through revelation. Tunamjua Mungu huyu wa kweli kupitia ufunuo. Mungu ni Mungu ambaye anajifunua. Hauwezi tu mjua na akili yako ya kibinadamu, but through the revelation of the word of God. Praise the name of the living God. Wakati tunaliangalia neno la Bwana, wakati tunalitazama neno la Mungu, tunamjua huyu Mungu. Praise the name of the living God. Katika kitabu cha Warumi maandiko inasema ya kwamba kila kitu kumuhusu huyu Mungu imedhihirika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoangalia kwa neno la Bwana, tunapoangalia mambo yale ambaye Mungu amefanya, tunamjua yeye. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. We know God through revelation. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tunamjua Yesu Mungu kwa kuwa na imani katika Kristo Yesu. Tunamjua Mungu anayeweza kutujulisha Baba. Hakuna mwingine anayeweza kutuunganisha na Baba ila Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. So wakati tunakuwa na imani katika Kristo, tunapata kumjua huyu Mungu wa kweli. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Imani katika Kristo inatufanya tumjue Mungu wa kweli. Yesu akamwambia Philip, wale wameniona mimi wamemuona Baba. Amen. Wale wamenijua mimi wamemjua Baba. Praise the name of the living God. So wakati tunakuwa na imani katika Kristo, tunapata kumjua huyu Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. That's why ni vizuri kila mmoja wetu kujua kuweka imani yake katika Kristo Yesu. Wakati unaweka imani yako katika Kristo Yesu, utaweza kumjua huyu Mungu wa kweli. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ningependa ujue ni kwamba tunamfuata huyu Mungu wa kweli kwa kuamua na kwa hiari. Tunamfuata huyu Mungu wa kweli kwa kuamua na kwa hiari. Hakuna kushurutishwa. Kuna miungu mingine ambayo hushurutisha watu. Kuna miungu mingine ambayo huua watu wakikosa kuifuata. Lakini huyu Mungu wa kweli, by making up our mind and by willingness. Amen. Tunamfuata kwa kuamua na kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa hiari. Mungu halazimishi watu wamfuate. Hata Yesu alipoita watu aliwaambia nifuate. Bwana asifiwe. Na akamwacha. Wewe kwa kuamua yako na kwa hiari yako unamfuata. Ambia jirani tunafuata Mungu kwa kuamua na kwa hiari. So ambia jirani tunamfuata kwa kuamua na kwa hiari. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. That's why mtumishi wa Mungu Yoshua anaambia watu amueni. Amen. Ya amueni. Praise the name of the living. Mungu hawalazimishi. Mkisikia mtafuata Mungu wa baba zenu ni sawa. Mkisikia mtafuata miungu ya watu ambao mnakaa katikati yao ni sawa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unamfuata Mungu kwa kuamua na kwa hiari. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri wapendwa, tutamani na tutafute kumjua huyu Mungu wa kweli. Nataka tusome neno la katika Isaya, napomalizia Isaya 40 Kweli. Isaya 40 mstari wa 18. Isaya 40 mstari wa 18. To whom then will you compare God? What image will you compare him to? Tuendelee. As for an idol, a craftsman casts it, and a goldsmith overlays it with gold and fashions silver chains for it. A man too poor to present such an offering selects a wood that will not rot. He looks for a skilled craftsman to set up an idol that will not topple. Do you not know? Have you not heard? Is it not been told you from the beginning? Have you not understood since the earth was founded? Nataka uruke twende verse 25. To whom will you compare me? Or who is my equal? Says the Holy One. Turuke twende verse 28. Do you not know? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired or weary, and his understanding no one can fathom. Praise the name of the living God. Huyu ni Mungu ananena kupitia kinywa cha Isaya. Anauliza, mutanifananisha na nini? Amen. Mutanilinganisha na nani? Praise the name of the living God. Na anasema ya kwamba mimi ni Mungu nisiyeweza kufananishwa. Na anaeleza vile watu wametengeneza sanamu wakaziabudu, na wengine watu wametafuta miti wakachonga ili waweze kuziabudu. Praise the name of the living God. Lakini Mungu anasema hamujejua, hamujesikia, mimi ni Mungu wa milele. Amen. Mimi ni Mungu muumba wa misho ya dunia, hakuna awezaye kuelewa mawazo yangu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni vizuri tumjue huyu Mungu wa kweli. Tukimjua Mungu wa kweli, tutakuwa na nguvu, tutakuwa na ujasiri, tutasimama imara katika maisha yetu. Amen. Nataka usimame mahali ulipo na umwambie Bwana, nisaidie nikakujue sana katika maisha yangu, nikakufahamu katika jina la Yesu. Amen, amen. Simama tu ukiwa hapo nyumbani, mwambie Mungu, nataka nikujue, nataka nikufahamu wewe uliye Mungu wa kweli katika maisha yangu. Ujue hayuko mbali na wewe. Omba kwa moyo wako, mwambie Mungu, I just want to know you the true God. Maana kuna miungu mingi inaabudiwa na wanadamu, kuna Mungu mingi ambaye imekuwekwa katika jamii zetu, lakini kuna Mungu mmoja wa kweli, Mungu mwenye nguvu, Mungu. Ongea na Bwana dakika moja, mwambie Bwana nisaidie, nataka nikujue na nikufahamu wewe Mungu wa kweli katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Robo zakatalabashandalababo reketelebeshetebayandalababosai. Naomba utamjua huyu Mungu wa kweli katika kizazi na wakati na majira haya, usichanganyikiwe katika jina la Yesu. Ni vizuri kumjua huyu Mungu. Ukimjua utakuwa hodari na utakuwa imara katika jina la Yesu Kristo. Shanda. We pray to know you in our life. We pray to know you, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. Robo zakatalabashandalababo reketelebeshetebayandalababosai rakatayamazikayandalababozia. Asante kwa neno la mchana wa leo ya kwamba tukujue Mungu wa kweli, maana hiyo ndio uzima wa milele. In the mighty name of Jesus. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka. Asante Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako mchana wa leo, ya kwamba tukujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, maana katika kukujua ndipo utakuwa na amani. Asante kwa kila mmoja ambaye amesikia kupitia mitandao na hata wale wamekuwa kwenye nyumba hii mchana wa leo. Naomba Bwana watakujua katika maisha yao, Utajifunua kwao kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu, maana sio mapenzi yako tuwe mbali na wewe. Mapenzi yako ni kwamba tukutafute na tukupate na tuwe na wewe katika maisha yetu. Naombea kila mmoja ambaye amenitazama na kunisikiza ya kwamba atakujua katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa neno lako Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Yawezekana umetusikia na unasikia ungependa kumjua huyu Mungu. Hatua ya kwanza ni kumwamini Yesu katika maisha yako, na hii itakufanya umjue Mungu wa kweli katika maisha yako. Ningeomba uombe maombi haya pamoja nami, na Yesu atakupokea na utaanza kumjua Mungu wa kweli katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimetambua mimi sikujui Mungu na mimi ni mwenye dhambi. Mchana wa leo ninakualika unisamehe dhambi na makosa yangu. Na Bwana Yesu ukanisaidie niweze kumjua huyu Mungu wa kweli katika maisha yangu. Kuanzia leo naomba Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunipokea katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Ikiwa umeomba maombi hayo, nataka ujue Mungu amekupokea, na kuanzia sasa utaanza kumfahamu na kumjua na kuona uaminifu wake katika maisha yako. Na popote ulipo, tunakualika ujiunge na watu wanaomwabudu Mungu wa kweli, na ili ukazidi kumjua na kukua katika maisha yako, na itakuwa vizuri. Nataka kukushukuru kwa kuwa na nafasi hiyo ya kuweza kulisikiza neno la Bwana. Ningependa nikuombee na najua Mungu atakubariki. Inua tu mikono yako mahali ulipo ninapokuombea. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wamechukua muda wao wa kusikia vile unavyosema, na umesema tukujue wewe Mungu wa kweli, na tukikujua tutakuwa na amani na kufanikiwa. Naomba wapendwa hawa wataenda kukujua na watafanikiwa na watakuwa na amani na wataona uzima wa milele katika jina la Yesu. Nabariki huyu ambaye amekubali mchana wa leo kukupokea kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Naomba Yesu ukaonekane na ukatamalaki ndani ya maisha yake. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na achilia baraka na neema juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Pia unaweza tuona katika YouTube channel na utaweza kubarikiwa. God bless you so much. Amen.
Delila alimbembeleza